Muniruhusu niweze kupindua kwa jinsi tunavyokaa, nigeuze geuze kidogo.
Amen. Because I like to minister when people are near me.
Mara kwa mara ninapenda kuhudumu wakati watu wako karibu na mimi.
So I would like to ask those who are very far there,
Ningalitarajia wale wako nyuma kule wasogee mbele karibu tu hapa,
come just near here. Because I want to just, we see one another as I minister.
sababu ningalipendelea niweze kuwa naona mmoja kwa mwingine.
And sometimes when you sleep a bit, I just jump and touch you to wake up.
Yaani ni rahisi unapolala nikuje nikupige kidogo uamke, siwe mbali.
Amen. So, by the name, my name is Jeanpierre Gatera.
Kwa majina, jina langu ni Jeanpierre Gatera.
I am born again,
Mimi nimezaliwa kwa mara ya pili, nimeokoka.
and I am married,
Mimi nimeoa
one wife and three children.
mke mmoja na watoto watatu.
Amen.
Amen.
So then I stay in Minnesota.
Pia ninaishi Minnesota.
I minister the word of God there.
Mimi pia ninahudumu neno la Mungu hapo.
Amen. So other things maybe I will speak them as we move on, as I will be giving. I like to minister giving the live examples.
Ningalipendelea ninapokuwa nikifundisha niweze kuwapatia mifano iliyo hai.
So I will try not to preach.
Ningalipendelea kwamba nisiweze kuhubiri,
I would like to teach.
ningalipendelea kufundisha.
And the context of teaching is about leaders.
Na sababu kuu ya mafundisho yetu ni kwa ajili ya viongozi.
Hallelujah. So today I'm going to speak about the responsibilities of a church leader.
Leo nitaenda kuzungumzia majukumu ya kiongozi kanisani,
And that is a very big topic,
na hilo ni somo kubwa sana
includes so many things.
ambalo ndani linachukua mambo mengi zaidi,
But I will be specific, especially for ourselves today,
lakini nitakuwa mfupi sana nikijielekeza kwa upande wetu wenyewe,
because a leader determines the process and the growth of the ministry.
kwa sababu kiongozi anategemea katika hizo hatua ya kukomaa kwa kanisa.
So if the leader grow in the church,
Ikiwa kiongozi anakomaa ndani ya kanisa,
the church will grow.
pia kanisa linakomaa.
If the leader is not growing,
Ikiwa kiongozi hakomae,
the church will not grow.
pia kanisa haliwezi kukomaa.
If the father of the family
Ikiwa baba wa familia hakomae katika kuelewa vitu,
is not growing in understanding of things, the member of the family, the children and the others also, they will not go far.
pia wale watu wanaoishi katika hiyo familia, watoto na wengine, hawawezi kukomaa pia.
So even if you are in leadership, especially like even if it's Sunday school, if you are a church elder, even you yourself,
Ikiwa uko katika aina yoyote ya huduma katika kuhudumia watoto wa Sunday school ama kuwa kiongozi wa vijana, katika hali yoyote wewe binafsi,
if you are not growing,
ikiwa wewe haukomae,
your ministry will not grow.
huduma yako haiwezi ikakomaa pia.
I mean, so by the introduction throughout the century, leadership emerged as a result of answering a specific need in the Old Testament or in the New Testament.
Kutoka wakati wa muda mrefu uongozi umekuwa kielelezo ama kiwango ambacho kinahitajika, kimesemwa zaidi katika Agano Jipya vile vile na katika Agano la Kale.
So when there is a problem,
Wakati wote kunapokuwa kuna shida,
then the leader rises up
kiongozi huwa anainuka ili kuweza kuleta suluhisho katika hilo tatizo.
to fix that problem. So that is the way God meets the need of human being and also help people to fulfill the purpose why they are here on earth.
Na hivyo ndivyo Anavyohudumia maisha ya binadamu na kuwajulisha kwa nini wako hapa ulimwenguni.
So when we hear the word leadership,
Tunaposikia neno uongozi,
either in the church or in the normal world,
ikiweko kanisani ama katika ulimwengu tulio ndani,
there is always five things come in my mind.
mara kwa mara ninaposikia neno kiongozi, kuna mambo matano yanayokuja katika akili yangu.
The first one is a leader.
Kitu cha kwanza ni kiongozi.
I started thinking about a leader,
Ninaanza kufikiria kuhusu kiongozi,
the behavior of a leader, the vision of a leader,
tabia za kiongozi, maono ya kiongozi,
the direction of a leader, the provision of a leader.
uongozi wa kiongozi, vitu anavyovitoa huyo kiongozi,
Either the leader as he leads his life with himself,
ama kiongozi anavyoiongoza maisha yake binafsi,
the leader as he leads the family,
kiongozi kama anavyoongoza familia,
a leader as he leads the church,
kiongozi kama anavyoongoza kanisa,
even a leader as he leads the business or anything else.
ama kiongozi unavyoongoza biashara ama kitu chochote.
In this session, we will examine the word leadership
Katika hili somo tutaenda kufafanua neno kiongozi, uongozi,
together with responsibility,
pamoja na majukumu, mamlaka, majukumu
authority, responsibility, and success if we will get enough time.
na mafanikio, ikiwa tutafika kwa muda wetu.
Hallelujah. So let us see the word leadership.
Acha tuone neno uongozi.
So you cannot be a leader leading others unless you don't lead yourself.
Hauwezi kuwa kiongozi unayeongoza wengine kama kwanza haujaanza kujiongoza wewe mwenyewe.
So leadership starts by you.
Uongozi unaanza na wewe mwenyewe.
You must lead yourself first before you can lead others.
Unatakiwa kujiongoza mwenyewe kabla uongoze wengine,
Because you cannot give what you don't have.
kwa sababu huwezi kupeana kile ambacho wewe huna,
Because of leadership, you will not command people to lead them.
kwa sababu huwezi kuwalazimisha watu uwaongoze.
You will lead people by showing them who you are. Then they will follow you because of who you are and what you have in yourself.
Unaongoza watu kwa sababu ya vile wanavyoviona kwako, na pia watu wanakufuata kwa jinsi wanavyoona binafsi unavyojiendesha.
So the first principle,
Kanuni la kwanza
the leadership in your life is the read on your life.
kwamba uongozi katika maisha yako unasoma maisha yako.
So what I mean, if we get like a scale from 10 to 1,
Ikiwa tunaweza kupata kipimo cha mzani kutoka kwenye 10 kushuka kwenye 1.
for example, if you are number 4,
Kwa mfano, ikiwa wewe uko katika mzani wa 4,
you will lead people who are on a 3 and 2.
utaongoza watu ambao wako kwa mizani ya 3 na kwa ya pili.
So if you move to number 5 as you grow,
Ikiwa unakomaa unapanda kwenye mizani ya 5,
then people who are under also they will go up.
pia watu wale walio chini yako pia watakuwa wanapanda wakikufuata.
But if you stay there, then they will not move up.
Ikiwa utabaki mahali moja, pia wale walio chini hawawezi wakapanda.
So that is why the level of your lead will determine how far you will go, and even the people who are under you, how far they will grow.
Ndiyo maana kiwango ya uongozi wako inaonyesha kule ambapo unaweza ukafikia, hata ya wale watu walio chini yako wapi watafikia.
Let us read the book of 1 Timothy chapter 4, verse 12.
Acha tuone kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Somebody can read for us.
Mtu anaweza akatusomea hapo.